Nimekiona
There is something that I saw
na ninataka niseme.
and I want to say.
Huwa sisi tukiona tunasema.
Also, when we see, we say.
Nabii ni muonaji,
Prophet is a seer.
lakini pia ni msemaji.
Also is a sayer.
Sasa naenda kusema,
Now I'm going to say.
na ninachosema ninasema kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu Tanzania.
And what I'm going to say, I'll say because I'm servant of God in Tanzania, Lord.
Nitatoa sababu ya kusema uhuru wa kusema ninayo.
I'll give reason to have the freedom to.
Moja, mimi ni mtumishi wa Mungu niliyeitwa na Mungu na nikaandaliwa na nikatumwa.
First of all, I'm a servant of God. I've been called with God, and I've been prepared, and I've been sent.
Na pia
And also,
nina haki ya kusema kwa sababu mimi ni Mtanzania.
I have a right to say because I'm a Tanzanian.
Kwa hiyo niacheni niseme.
So leave me.
Kuna watu wanaonekana kama kondoo ndani ya taifa hili, lakini ni mbwa mwitu na wako ndani ya taifa hili.
There are people who are seen like sheep in the nation, but they are wolves.
Kwa hiyo nishauri sana serikali yangu ya Tanzania sikifu wawe makini, hii agenda ife mapema, kwa sababu nabii yuko kwenye zamu.
Let me counsel my nation of Tanzania. Let them be very careful. This agenda to die very early, because prophet is on his position.
Kuna kitu ambacho nimekiona
There is something that I saw
na ninataka niseme.
and I want to say.
Mwezi huu nimewaambia nitasema.
I told you this month I'll say.
Sawa?
Okay?
Huwa sisi tukiona tunasema.
Also, when we see, we say.
Amen.
Amen.
Tukiona,
When we see,
nabii ni muonaji,
prophet is a seer.
lakini pia ni msemaji.
Also is a sayer.
Ninamshukuru Mungu ambaye
I give thanks to God that
ametuumba sisi wanadamu wote.
he has created us, all human beings.
Lakini pia namshukuru kwa sababu hakuishia kwenye uumbaji,
And I give thanks him because he didn't end in creation only,
ila pia furaha yake ni pamoja na mwanadamu,
but also he is joyful as along with man in this world.
na alijiwekea njia
And he placed the way
ya sisi kuwa shirika pamoja na yeye hapa duniani
for us to have fellowship between us and him here on earth after he has created.
baada ya kutuumba. Lakini pia nimshukuru Mungu
But also let me give thanks unto God
kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
for our nation of Tanzania.
Amen.
Amen.
Unajua Tanzania ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa sababu mpaka sasa ni Bwana.
You know, Tanzania, it is a gift from God. Because until now, it is God.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo namba moja niseme namshukuru Kristo
Number one, let me say I give thanks unto Christ because he the origin of our nation.
kwa sababu yeye ndio asili ya nchi yetu. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Yeye ni asili ya nchi yetu ya Tanzania,
He the origin of our nation, Tanzania.
na nafurahia hii nchi yetu kwa sababu imekuwa ni sehemu ya amani.
And I enjoy about this nation. It has been a place of peace.
Amen.
Amen.
Kama tuna amani basi tuna amani katika nchi yetu ya Tanzania.
If you have peace, we have peace in the nation of Tanzania.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unamtukuza Kristo kwa neema yake na amani yake aliyotustahilisha kama taifa.
So glorify Christ for his grace and his peace that is given unto us as nation.
Amen.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya neema
And also give thanks God for his grace that we are being given in the nation of Tanzania
tuliyopewa katika nchi ya Tanzania ya kumwabudu Mungu
to worship God
kwa uhuru.
in freedom.
Sasa naenda kusema,
Now I'm going to say, and what I'm going to say,
na ninachosema ninasema kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu Tanzania.
I'll say because I'm servant of God in Tanzania.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, nasema kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na kwa sababu uhuru wa kusema ninayo.
I will say because I'm servant of God. Because of freedom of saying I have.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be glorified the name of the Lord.
Nitatoa sababu ya kusema uhuru wa kusema ninayo.
I'll give reason to have the freedom to.
Moja, mimi ni mtumishi wa Mungu niliyeitwa na Mungu na nikaandaliwa na nikatumwa.
First of all, I'm a servant of God. I've been called with God, and I've been prepared, and I've been sent.
Amen.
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 Na pia
And also,
nina haki ya kusema kwa sababu mimi ni Mtanzania.
I have a right to say because I'm a Tanzanian.
Kwa hiyo niacheni niseme.
So leave me so I will say.
Ninakumbuka
I remember
wakati vuguvugu la corona linaanza,
while
kuna ujumbe nimetoa.
there was a message that I delivered unto you.
Wangapi wanakumbuka?
I mean, do remember?
Nafikiri ni mwaka jana.
I remember it was last year I delivered.
Na nikasema kwamba kuna ujumbe ulioko nyuma
And I've said that there is a message behind
ya changamoto ya corona.
the challenge of Corona.
Na nikasema ujumbe uliopo ni ujumbe wa shetani.
And I Say that it was a message from devil.
Na kama mnakumbuka niliwaambia watu corona isiwasumbue kichwa.
And I remember telling people the corona not troubles your mind.
Wangapi wanakumbuka hicho kitu?
I mean, remember that something like that.
Niliwaambia kabisa kwamba corona isiwasumbue nini vichwa.
I've told you, let corona troubles your mind.
Kwa sababu tatizo sio corona, tatizo ni kilichoko nyuma ya corona.
Because the problem is not corona. The problem is what is behind corona.
Kwa hiyo sasa
Now,
tusikilizane kwa makini sana.
let's be listen very careful.
Nilishauri taifa
I cancel my nation.
tusikubaliane
Lest we not agree
na uvumi ulio unatembea.
of such a romance that is roaming around.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwa neema yake.
And I give thank God for his grace.
Lakini nilisema kilichoko nyuma ya corona ni chanjo.
I say what behind corona, it is a vaccine, vaccination.
Na wakati nazungumza kitu kama hicho, chanjo haijaingia duniani.
And while I'm speaking such a thing like that, vaccination of, but now it has entered.
Lakini leo sasa imeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa naomba nizungumze nilichoonyeshwa na Mungu.
Please let me speak what God has shown unto me.
Amen. Siku ya Jumatatu
On Monday,
nilipata maono
I got a vision
na nikamuona Mungu
and I saw God.
akiwa kwenye zamu ya utetezi juu ya taifa letu.
He was in position of defending none of this nation of Tanzania.
Amen. Haleluya.
Amen.
Lakini pia nikapata agenda
I got an agenda or secret.
ya siri ambayo sidhani kama Watanzania wanajua.
I don't think if Tanzania knew about it, but later you'll recognize it.
Ila muda sio mrefu mtajua. Ila mimi tayari ninajua.
But I already knew it.
Kwa sababu Mungu hawezi kufichwa kitu chochote.
Because God can never be hidden anything.
Sema amina.
Say amen.
Sasa nisikilize.
Now listen unto me.
Niliona kundi la watu
I saw great multitude of people.
wamekaa sehemu,
They are settled in an area.
wakiwepo baadhi ya viongozi wa nchi hii.
Among of them are leaders of this nation.
Amen.
Amen.
Na walipokuwa wanakaa sehemu,
While they were settled in such area, they met.
walikutana wakawa wanazungumza.
They had a conversation.
Na katika mazungumzo yao
In that conversation,
walikuwa wanaidhinisha kitu fulani
they were agree such a things that should agree.
kifanyike. Narudia, walikuwa wanaidhinisha kitu fulani ifanyike
They were agree such a things
kwa kusisitiza
to insist
uhusiano wa Tanzania na nchi zingine za nje.
our relation between Tanzania and other nations of outside.
Tunaelewana vizuri?
Do you understand me?
Ha? Bwana Yesu atusaidie.
May Lord Jesus help us.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Na Mungu akaniambia fungua jicho uangalie vizuri.
And God told me, open your eyes and see clearly.
Kama amina.
Say amen.
Niliona mazungumzo mengi sana na vitu vingi sana vilikuwa vinafanyika, wakiwepo baadhi ya watumishi wanaowakilisha nchi yetu kwa mataifa ya nje tofauti tofauti.
I saw a lot of conversation and many, many things that were going on. Be a few seven that represent our nation in different nations.
Tunaelewana mpaka hapo?
Are we together until there?
Bwana Yesu atusaidie.
May Lord Jesus help us.
Alafu ghafla
And unfortunately,
nikaona container kubwa
I saw a great container
inavusha madawa
that is shipping medicine to our nation.
kuleta nchini. Sema nisaidie Yesu.
Jesus help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Kwa hiyo sasa walipokuwa wanafungua niliona ilikuwa ni maboksi
Now, the moment they were opening, I saw many boxes.
nyingi. Bwana Yesu atusaidie sana.
May Lord Jesus help us.
Haleluya.
Amen.
Lakini hizi dawa
But those medicines,
inakuja kwa shinikizo la kutengeneza mahusiano
they came for the purpose of
ya Tanzania na nchi zingine. Mungu akaniambia haitakuwa dawa, itakuwa ni sumu.
and it not be a medicine, it will be a poison.
Sio naongea na watu.
I don't know if I speak with people here.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Na dawa yenyewe ni chanjo.
And that medicine was vaccine.
Niliona inavushwa kuingizwa nchini.
I saw transporting to enter in our nation.
Hebu moja nishauri serikali yetu.
Let me counsel my nation.
Chanjo haitakuwa tiba ya taifa.
Vaccine will be a nation.
Itakuja kusababisha majanga.
It will bring a disaster.
Bwana Yesu atusaidie.
May Lord Jesus help us.
Lakini Mungu ameniambia niseme na kanisa lake.
But God told me, let me speak to church. His church.
Sisemi na dini.
I don't speak with religions.
Mungu ameniambia niseme na kanisa lake.
God has told me to speak with his church.
Kwa sababu Wale watakaomsikiliza Mungu na watakao kuwa ndani ya Kristo, hayo hayatayakuta.
Because Those who will listen unto God, that will be in Christ, they'll never found them.
Moja, chanjo haitakuwa uponyaji wala haitatengeneza maendeleo yoyote, italeta majanga.
First, vaccine, it will not be a healing. It will not bring any, it will bring disaster.
Bwana Yesu atusaidie sana.
My Lord Jesus, help us.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni shauri sana serikali yangu ya Tanzania sikifu, wawe makini, hii agenda ife mapema, kwa sababu nabii yuko kwenye zamu.
Let me counsel my nation of Tanzania. Let them be very careful. This agenda to die very early, because prophet is on his position. Amen.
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 Mimi nimetangulia kusema mimi ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu.
I am a servant of God that have been called with God.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima serikali yetu iwe makini sana na vitu vinavyoingizwa kutoka nje kwa manufaa ya watu fulani.
So our nation must be very careful. The things that are being imported from out for the benefit of such a people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be glorified the name of the Lord.
Unajua wakati mwingine unaweza ukaishi na nyoka ndani ya nyumba lakini hujui.
You know other time you may live snake.
Lakini ndio maana kuna jicho la Bwana.
That's where there is eye of God.
Na kila hila haitafanikiwa katika jina la Yesu.
And every mission of hell never conquer in the name of Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Kuna watu wanaonekana kama kondoo ndani ya taifa hili, lakini ni mbwa mwitu na wako ndani ya taifa hili.
There are people who are seen like sheep in the nation, but they are wolves. And I will stand on my position as prophet of God.
Nitasimama kwenye zamu yangu kama nabii wa Bwana. Sitaacha masalio juu ya masalio, nitaifyeka.
I will never leave it. I will cut it. Everywhere.
Hajawahi sema Mungu kitu kikabaki jinsi ilivyo.
Let it say amen.
Sema amina. Sema amen.
Amen.
Taifa hili ni taifa lililomtegemea Mungu, na historia ya Mungu itabaki kwenye hili taifa, na hakuna chochote kitakachoweza kushindana nayo.
This nation is the nation that depends on God. And the story of God will remain forever. And nothing will conquer against it.
Wanaotafuta faida zao wenyewe watakaa pembeni, na bendera ya utukufu wa Mungu itainuliwa juu katika jina la Yesu.
Those who start stay aside. And the flag of God raise up in the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wananielewa nasema nini?
I mean, you understand me.
Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa makini,
It is very important. Be very careful.
kwa sababu mambo yanayofanyika
Because the things that are going on
kwa siri sio mambo mazuri.
in a secret is not a good things.
Narudia, ndani ya taifa kuna watu wazuri na kuna watu wabaya,
I repeat, within this nation, there are good people, are evil and are evil people also.
na wamevaa sura ya uzuri.
And they are aware of goodness.
Ila nataka nitangaze, jicho la Bwana lipo kwenye nchi.
But I want to declare, the eyes of God is upon this nation.
Narudia tena, jicho la Mungu lipo kwenye nchi.
I repeat again. The eye of God is upon this nation.
Kitu chochote kinachoshindana na Mungu hakiwezi kusimama.
Anything that's gone against God, it will never stand forever.
Sema amen.
Amen.
Tumemshuhudia Bwana, tumemuona Bwana.
We have testified God. We have seen God.
Narudia, tumemshuhudia Mungu.
And we have testified God.
Amani tulio nayo ni Mungu mwenyewe.
The peace that we have is God alone.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo hila haitasimama.
Iniquity will never stand.
Kwa mujibu wa neno la Mungu, Biblia inasema mna hila nyingi sana mioyoni mwa watu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
According to the word of God, the scriptures was there is great inside the heart of people. But the counsel of God is what will stand.
Narudia tena, haitasimama kauli yoyote ambayo Mungu hakutaka kwenye hili taifa.
I repeat, any word that will stand against it.
Tutashindana nayo. Chochote cha sirini sisi tutafichua.
Whatever is in secret will
Piga kelele, sema fichua.
fichua.
Kazi ya kanisa ni kufichua.
The work of church is to reveal.
Kazi ya kanisa ni kuonyesha ukweli.
The work is show the truth.
Kazi ya kanisa ni kusema.
The work of church is to speak truth.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo lolote la gizani, maandiko inasema litaletwa nuruni.
Now, anything that is in darkness, it will bring into light.
Sema amen.
Say amen.
Maana kilicho
Because what is in light, what is in light,
nuruni ndicho kinachopaswa kuwa sahihi.
it was need to be right.
Sema amina. Kwa hiyo hiyo agenda, narudia tena, hiyo
Amen. That's agenda. I repeat that agenda.
agenda ya hicho kikao, mimi nimeshaona nabii, ila haitasimama.
That agenda of that I've already saw as a it will not stand. It will not stand.
Haitasimama.
It will not stand.
Hatuko tayari kukubaliana na majanga wakati tuna Mungu aliye hai.
And we are ready to, while we have a living God.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a go clap on Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, naishauri nchi yangu wawe makini.
I repeat again. I counsel my nation. Let them be very.
Kuna mbwa mwitu ndani, kuna watu wanatumika vibaya kwa maslahi yao binafsi.
There is a wolves inside. There are people who use it for their own benefits.
Tuko kwenye zamu.
We are in a position.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nisikilize.
Listen unto me.
Mungu aliniambia niseme na kanisa lake.
And God told me, let us speak with his church.
Siongei na dini, siongei na watu wa hapa tu.
I don't speak with religion. I don't speak with people who are here.
Naongea na kanisa la Kristo Tanzania.
I speak with the Church of Nation in Tanzania.
Sema amina.
Say amen.
Kwamba watalindwa kwa neno la Mungu.
They will be preserved with the word of God.
Narudia. Kanisa litalindwa na neno la Mungu
The church will protect the word of God
kwa njia ya imani.
through faith.
Kwa hiyo
So,
popote unaponisikiliza,
anywhere that you listen unto me right now, where you worship me right now,
unaponitazama, uonapo haya niliyoyasema yanatokea, usiache imani.
whenever you see things that do not leave your faith,
Baki katika imani.
stay in your faith.
Mshike Yesu vizuri sana.
Hold Jesus tight.
Sema amen. Kwa sababu walio wa Mungu watakingwa, hawatapata madhara yoyote ile.
Amen. Because that belongs to God, they'll be protected. They'll never be affected.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap unto Jesus Christ.